Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya msimu huu kwa upande wa klabu ya Simba hawajaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani malengo yao ukiyatazama namna ambavyo walikuwa nayo mwanzo wa msimu, basi ni 30% pekee ndiyo ambayo wameweza kufanikiwa, lakini 70% kwa upande wao mambo yamekuwa ni magumu. Sasa kama klabu 70% hawajaweza kufanikiwa, ya maana kwamba wameferi, kwa sababu malengo ambayo walikuwa nayo ya kuweza kufanya vizuri michuano ya kimataifa yamefeli, lakini pia upande wa kubeba ubingwa wa ligi nako pia wameferi. Sasa kuferi huko kuna wafanya watazame zaidi kutengeneza kikosi kwa kiasi kikubwa, huku wakiwatazama wachezaji wakubwa waweze kusajiliwa ndani ya klabu hiyo. Sasa ili uweze kuwasajili wachezaji, basi ni lazima kuna baadhi ya wachezaji uwaondoe kunako klabu yako. Tayari ndani ya klabu ya Simba itaachana na wachezaji kadhaa. Wapo wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwisho wa msimu huu, lakini pia wapo wachezaji ambao tayari wataachana nao licha ya kuwa na mikataba kutokana na ubora ambao wameuonyesha ndani ya msimu huu. Hii hapa ndio orodha ya baadhi ya wachezaji ambao wataondolewa kunako klabu hiyo baada ya kumalizika kwa msimu huu. Upande wa beki Gadiel Michael. Gadiel Michael mwisho wa msimu huu atamaliza mkataba wake. Ndani ya klabu ya Simba wameweza kuweka wazi kutomuongeza mkataba mpya beki huyo ambaye alisajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, licha ya kuweka historia kwa upande wake kwa kucheza vilabu vikubwa vitatu hapa Tanzania, lakini bado hatoweza kuongezewa mkataba baada ya mkataba wake kumalizika. Lakini pia Simba itaachana na Kennedy Juma. Kennedy Juma mwisho wa msimu huu naye pia anamaliza mkataba ndani ya klabu hiyo. Taarifa ni kwamba klabu ya Simba haitoweza kumwongeza mkataba mpya, hivyo wataachana naye moja kwa moja. Lakini pia beki Pascal Wawa naye pia hatoweza kuongezewa mkataba mwisho wa msimu huu, anamaliza mkataba wake, na tayari klabu ya Simba imeanza kumwangalia Fasika Idumba kwamba ndiye mrithi wa Pascal Wawa kwenye eneo la ulinzi. Wakati huo pia Erasto Edward Nyoni ni mkongwe ndani ya kikosi cha Simba, ni mkongwe kwenye soka la Tanzania, lakini hii haijawafanya klabu ya Simba iweze kumwongeza mkataba mpya Erasto Nyoni. Hivyo baada ya kumalizika mkataba wake mwisho wa msimu huu, moja kwa moja wataachana naye. Wakati huo pia Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga majeraha alionayo ndicho kitu pekee ambacho kimekuwa kinampa wakati mgumu. Hivyo ndani ya klabu ya Simba wataachana naye moja kwa moja kwa sababu mkataba wake utakuwa umemalizika. Wakati huo pia Simba imepanga kumtoa kwa mkopo beki wake, winga wake Jimson Mwinuke ambaye ana uwezo wa kucheza vizuri kwenye maeneo yote hayo mawili. Hivyo taarifa ndani ya klabu ya Simba watamtoa kwa mkopo kunako klabu nyingineyo ya ligi kuu. Lakini pia washambuliaji wawili ndani ya Simba wataondolewa. Chris Mugalu yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wataachana na Simba, kwani Simba haipo tayari kuweza kumwongeza mkataba mpya Chris Mugalu. Lakini pia wakati huo MK14 Meddie Kagere naye pia ataachana na klabu ya Simba mwisho wa msimu huu, kwani mkataba wake wa mwaka mmoja aliosaini utakwenda kumalizika, kwani baada ya mkataba wake kumalizika wa awali aliweza kuongeza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Simba, hivyo wataachana na mchezaji huyo. Wakati huo pia Bernard Morrison naye pia tayari tunafahamu ameshatimuliwa ndani ya klabu ya Simba, hivyo tusimweke pia hata kwenye orodha, sababu tunafahamu licha ya kupewa mapumziko, lakini tayari ataachwa mwisho wa msimu huu kutokana na barua ambayo waliweza kutoa. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao wataondolewa ndani ya klabu ya Simba baada ya msimu huu kumalizika. Kwa upande wako kwenye orodha hiyo, unadhani nani ambaye anastahili kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.